Mara nyingi tumekuwa tukisikia watu wakizungumza kwamba wanawake wapewe nafasi, lakini ni kauli mbiu ambayo imetokana na kuwa tunatokea katika jamii ambazo zinatawaliwa zaidi na mfumo dume, kiasi kwamba wanawake huwa hawahusishwi ama kupewa nafasi za muhimu na imani katika kushiriki katika mambo ya msingi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kutokana na kuwepo kwa hali hiyo, zimehitajika juhudi mbalimbali ambazo za kutengeneza thamani ya nafasi ya mwanamke ili aweze kuwa na mchango mkubwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Miongoni mwa mambo kama hayo ni mashindano kama haya ya warembo. Sasa Wasafi Media ilipokutana na Miss East Africa Organization na Reina Events walipokuja na wazo la kufanyika kwa shindano hili la mrembo wa Afrika Mashariki, tuliona kuna kila sababu ya kushiriki kufanikisha shindano hili kwa ukubwa. Kwa nini? Kwa bahati mbaya sana, mara nyingi yanapofanyika mashindano ya warembo, watu huwa wanadhani tunachokishindanisha ni urembo wa maumbile tu wa hawa mabinti, jambo ambalo ni fikra potofu sana. Uhalisia ulivyo ni kwamba tunapofanya mashindano kama haya, lengo lake yako mambo ambayo yanatengenezwa kwa mtoto wa kike ama kwa binti, ambaye huyu binti ndiye mama wa kesho, ndiye mwanamke wa kesho. La kwanza la msingi ni kutuma message ya kujiamini kwa mwanamke. Na kisha la pili lililo la msingi, hawa tunaokutana nao hapa warembo kutoka mataifa 16 ya Afrika, hawa ni mabalozi wa tamaduni za nchi yao ama za nchi zao. Kwa hivyo tunatengeneza prominent figures ambazo zitaweza kusimama kifua mbele kutangaza utamaduni wa nchi zao.
Siku ya tarehe 24, tiketi ziko nje kutoka sasa, ziko vituoni na vituo vifuatavyo. Unaweza kwenda na kununua tiketi yako. Kiingilio kinaanzia kawaida ni 50,000, VIP ni 100,000 kwa mtu mmoja na VVIP ni 200,000. Lakini tiketi ziko kwenye vituo vifuatavyo: Wasafi Media Mbezi Beach, tiketi zinapatikana Vunja Bei maduka yote Sinza, Kinondoni na Kariakoo. Tiketi zinapatikana Samaki Samaki zote ya Mlimani City pamoja na Masaki. Tiketi zinapatikana Esma Platinum Shop ambayo iko Sinza. Tiketi zinapatikana MacJuice Sinza. Tiketi zinapatikana Kitambaa Cheupe Tabata, na wale ambao hawapendi kuenda kufuata manually, tiketi zinapatikana kwenye Nilipe app kuanzia sasa hivi tunavyoongea. Vaa, pendeza, tukutane tarehe 24.
To be able to amplify the voices of young women across the region, to provide a conducive space for women to take up their space and run the show and run the world. So today, Miss East Africa, they have said quite a lot of things, and I'm going to just highlight a few of the details. As they said, we have the pageant on 24th of December 2021 at Mlimani City. And I would like to also mobilize, to use this time and mobilize the masses of Tanzania, the masses of East Africa, the masses of Africa as well. These beauty pageants are not all about having the crown or showcasing the beauty of the women. It's about beauty with a cause, beauty with a purpose, beauty to do something diligent to communities. So I am a product of a beauty pageant myself, and I am sure, I am very confident and sure about the essence of beauty pageant platforms, hence being my passion of actually investing my time, investing my worth to see that we create more of these platforms For young women to take them up and do something diligent to the community, to break stereotypes about beauty pageant platforms. Beauty is relative. Every woman is beautiful as a human being, but we need to create leadership platforms. We need to create, if we keep talking about gender equality, gender empowerment, or women empowerment, if we don't create safe spaces for women to take them and start teaching them leadership roles, because these platforms do not only give you the platform of the crown, you learn different social interactions, how to sit, how to talk, the speech patterns, the mannerisms, how to represent your country. Because at a very tender age, a woman gets a platform to be the ambassador of the specific country. Every woman is here in the names of their specific country. When you call Queen Mugesi, she is not Queen Mugesi. She is Queen Mugesi representing Tanzania, the ambassador of Tanzania. When you talk of Kenya, it is Kenya, not Nzisa. When you talk of Somalia, when you talk of Rwanda, when you talk of Ethiopia, when you talk of Malawi, these are representatives, they're ambassadors. During the pageant, we are going to have the cultural competition, because this pageant is not all about the crown and showcasing the style and the beauty and the elegance of the women. It's also about showcasing the diversity of East African region cultures. So we are going to show the culture, we have the culture show, we have the talent show. So during the culture show, these women are going to represent the cultures of their nations. That's the reason why we would like to call upon each and every person, the parents at home, the media, the policy makers, the decision makers, to create more, let's break the stereotypes around these platforms. If we say that we need a women, they say that when you empower a woman, you impact a nation. So if we want to create that platform, let's have the decision makers, let's have the young girls, let's have the parents, let's have the media. Media, you play a very big role in creating brands. Help us to break these stereotypes around the beauty pageants, empower women, let them feel confident, do not break them. Give them a safe and conducive space, because it is said even in the Bible, I am not so religious, but he who has a better wife has a better home. So if you empower women, you marry a woman, you get children. You get a family, you're called a father. So there is nothing that can be done effectively without the power of a woman.